Anaandika mchambuzi Edo Kumwembe. Ubingwa wa Pyramids pia umenikumbusha kwamba swala sio umri wa klabu, swala ni uwekezaji tu. Kigingi kikubwa kwao ni ubingwa wa ligi kuu soka nchini Misri, pale wamekutana na fitina za Al Ahly na mara nyingi wamejikuta wakiishia nafasi ya pili. Hapa nimewakumbuka ndugu zetu Azam, na wao walianza mwaka 2008 kama Pyramids tu. Tofauti ni kwamba Azam wamewahi kuchukua ubingwa mara moja, ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakati Pyramids hawajawahi kufanya hivyo. Mara nyingi Azam wamekuwa wakilalamika kwamba wakubwa wamekuwa wakiwapiga fitna katika mbio za kunyakua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sawa, kama unapigwa vita dhidi ya wapinzani ndani ya ligi, basi unaweza kufanya kitu nje ya nchi. Hiki ndicho ambacho rafiki zetu Pyramids wamewafundisha Azam. Kama marefa wa ndani wanazipendelea Simba na Yanga, basi unaweza kuchezeshwa na waamuzi wa kimataifa katika mechi za CAF na ukachukua ubingwa kama una timu imara yenye uwezo wa kuchukua makombe. Azam wangeweza kukwepa fitna za Simba na Yanga kwa kufanya vizuri michuano ya CAF, ingethibitisha namna gani huwa wananyongo katika soka la nyumbani. Kwa hali ilivyo sasa ni ngumu kuthibitisha kwa sababu katika michuano ya kimataifa nako wanavurunda tu. Majuzi tu walitolewa na timu ambayo haina hata afya kutoka Ethiopia, wakatolewa tena na APR ya Rwanda, maisha ambayo Simba na Yanga wameshavuka huko. Ameandika mkongwe Edo Kumwembe kuhusu jambo ambalo Azam FC wanapaswa kujifunza kutoka kwa Pyramids, ambapo anasema kwamba swala sio umri wa klabu, swala ni uwekezaji. Nini maoni yako? Nione kwenye comment, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, ni VOT Sports. Wakati wote sisi tumechangamka.